Tuko Texas Car Wash maeneo ya Mikocheni. Ni baada ya kuona taarifa katika mitandao ya kijamii kwamba marehemu Ephraim Kibonde kabla hajafariki na kabla hajaelekea Kagera kwenda kumzika Ruge Mutahaba, alikuwa na gari yake mpya na aliileta hapa kwa ajili ya kuweza kupakwa rangi, kubadilishwa rangi. Sasa tumefika hapa kuweza kufahamu mambo machache kutoka kwa mmiliki wa Texas Car Wash maeneo ya Mikocheni. Labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Evans Kenko, President himself, the owner of the Texas Bay, the place to be in Dar. Karibuni sana.
Asante. Na kuna taarifa kwamba marehemu Ephraim Kibonde kabla hajaelekea Kagera kwenye kwenda kumzika Ruge Mutahaba aliacha gari yake hapa.
Ya, ni kweli alileta gari yake bwana, that dude is down to earth person. Yani mtu sijui nisemaje, ni mtu mwenye roho ya ajabu sana. Sana sana sana. Nafikia pia mpaka mauti anakwenda kumkuta, ni mtu alijua. Yani wachache waliobarikiwa kujua aina safari zao za mwisho. Yule alijua safari yake.
Labda ilikuwaje situation, mazingira yalikuwaje alivyoleta gari, mliongea nini?
Kwanza alileta gari za aina mbili. Alikuwa na Toyota Ariya Lexus na mwisho akaleta na Nissan Murano. Zote alitaka kubadilisha gari katika mtazamo wa aina mbili tofauti. Katika uelekeo wa kulipana, huyu jamaa kama alijua ya safari yake. Anasema bro, unajua si binadamu hatujui kesho zetu. Bwana mimi na kuachia gari zangu lakini let me pay in terms of cash. Sitaki unisumbue kesho sababu kesho yangu mimi sijui. Ndio akasafiri kuelekea kwenye msiba na mambo yalivyomkuta kama alivyotokea yote.
Labda gari zote mbili zilikuwa ni za kwake marehemu.
Ya, alikuwa za kwake, ilikuwa ni Toyota Ariya Lexus new model na hii Nissan Murano. Nafikia tukienda kwenye mtandao wa kijamii kwenye Instagram ya Texas utaona kuna clip nimetuma ya mwisho. Na pia mimi katika ile ninamshukuru, ninamwambia kaka Kibonde, thanks bro for your caring. You always love me. Bas. Na mauti akamkuta.
Labda unaweza ukatuambia ni maneno gani aliyaongea dakika za mwisho mkiwa mnalipana?
You know, is one of the charming person, yani is very humble person. Alisema tu bwana, ndugu yangu, maisha ya bwana, mimi napenda unafanya kazi. Yani katika vijana, yani alisema mimi naumia kuona sikusupport katika biashara yako. Yani maneno alikuwa anasema kila siku ndugu yangu akifika hapo. Kwa maana najisikia vibaya kuona kijana mpambanaji kama wewe, alafu sikupi support. Kuosha gari 10,000, 15,000 mia hainitoshi. Ndio alivyoona kazi zangu za rangi, ndio akaamua kuleta gari zake kunipa support kubwa kama hiyo.
Na labda alitegemea gari zake kuja kuzichukua lini?
Gari zake actually alituma baadhi ya ndugu, kama kuna gari zote amekuja kuchukua kijana wake mmoja, jina simkumbuki, na dada yake mmoja hivi ndio alikuja kuchukua gari.
Akiwa bado hajafariki.
Ndio alikuwa na yani gari amechukua wakati kwenye msiba wa kaka yetu Ruge.
Kwa gari zimechukuliwa akiwa yuko Kagera bado mzima.
Kagera bado mzima ya. Lakini yale maneno aliyetamka siku kabla ya wanasafiri kwenda kwa Ruge ndio alinikabidhi pesa mpaka transactions za kwenye simu zipo alivyonitumia pesa. Yaani mtu mmoja siwezi kusema mengi bwana, huko alipo Mungu ampe makazi mema.
Na labda wakati anakupigia simu kwa ajili ya kuelekeza labda kuna watu wanakuja kuchukua gari, aliongea katika staili gani au alikuwa ana mood gani?
No, he was in a good condition ya siku akuonyesha kama ni mtu anaumwa tu, ile kawaida yake. Kibonde is always humble and calm. Like bro, vipi unafunga saa ngapi? Nafunga saa 4. Bwana nitakupigia au kuna mtu nitampa namba yako, naomba umpe msaada atakuja kuchukua gari. Ndio maneno yake.
Kwa mpaka umauti unamkuta gari ulikuwa hazishachukuliwa.
Yes, zilikuwa zimechukuliwa kama tuseme na alifariki kama ile juzi kama sikosei, usiku wake ndio gari kuja kuchukuliwa na dada yake hii Murano sasa. Ndio kuja kuchukuliwa dakika za mwisho. Ari alichukuliwa siku moja kabla.
Una neno gani la kuambia wafanyakazi wa Clouds, familia, tukiangalia wamepata misiba miwili inayofuatana?
Ya katika hii dunia tunayopita, yani ni vingi vya kusema lakini ni vichache vya kusema. Linda vitu vitatu muhimu. Epuka maadui wasiokuwa na lazima. Epuka nini za maisha ya binadamu wanaoishi kila siku. Epuka choko, yani sema sio ni choko choko, kugombana na watu kusiko na lazima. Jua kuna kesho. Na hiyo kesho najua ni Mungu. Tusijigarantii kugombana na wewe kesho tutaraji vitu vingine. Mungu wetu ni mwema sana. Tupendane na wafanyakazi wa Clouds Media, naomba niwape pole kwa kuondokewa na the two champs, Ruge na Kibs, one of my beautiful brother. Apart from Kibonde, mtu mwingine mimi kumzungumzia ni Ruge. Mimi mpaka leo ninavyoongea na wewe, labda nyinyi mnaniona tu kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima kidogo. Umaarufu wangu kupitia mambo ya modeling Tanzania hii, mtu aliniona mimi ni Ruge Mutahaba. Watu wengi hawajui leo tutaongea kwa sababu ni marehemu, tutaongea vingi, lakini that dude has chance in my heart. Kama unakumbuka Clouds, kuna movie ya kwanza walicheza inaitwa Kelele. I was one of the main characters in that movie. Ruge alikuwa anakuja mimi nyumbani kwangu wakati nakaa Mikocheni hapo La Fiesta. Alikuwa anakuja saa 12 nyumbani. Anakaa getini na umaarufu alionao na ubosi alionao. Ruge alikuwa na Prado ya zamani, zile Land Cruiser zamani zile. Unakuta amekaa kwenye gari peke yake. Wewe modo twende twende, yani mtu mmoja mwenye kuhamasisha sana vijana kufika kwenye uwezo wanahitaji kufika. Ila Mungu awapumzishe kwa amani, ni watu wazuri. Wamefanya mambo makubwa sana kwa sisi vijana.
Naam, hiyo ni taarifa ambayo tulikuwa tumeifuata hapa Texas kwa ajili ya kuweza kufahamu kuhusiana na gari ya Ephraim Kibonde ambazo zilikuwa mbili kama ulivyoweza kumsikia Manyanya hapa maarufu kwa jina hilo akielezea kwamba zilikuwa za Kibonde na zililetwa kwa ajili ya kubadilishwa rangi. Utaziona tu zikiwa zinapita katika picha hapo. Mimi ni Pasco Mwakioma, niko naye Ramadhan Juma Mwirondo.